La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 La ilaha illallah.
Salli ala nabiyina Salli ala Muhammadin Salli ala Habibina Salli ala Muhammadin
Na wale walioko pembezoni mwetu
Salli ala.
ambao pengine sauti yetu inawafikia, ima kwa pamoja niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza napenda kuwakaribisha kikao chetu hiki muhimu ambacho leo inaweza ikawa ndio siku yake ya mwisho, kwani tulikuwa na siku tatu za kuongea hapa, tukianzia Ijumaa, Jumamosi na leo Jumapili ndipo tunaishia kwenye kikao chetu. Kwanza niwaombe radhi wasikilizaji wetu, maana yawezekana mkasema hawa waadhiri wetu badala ya kusonga mbele, kwa nini wanarudi nyuma? Yaani kuna kitu fulani tulichokigundua kwamba yawezekana katika mambo yaliyoelezwa jana hapa, baadhi ya watu fulani wanaofikiria kwamba kuna kitu wanakijua, sisi tumeona kwamba uwezo wao wa kupokea hicho umekuwa mdogo mno, na kwa sababu ya mitetemeko yao, hofu walionayo, au kwa namna nyingine niseme woga walionao, kufika hapa imekuwa tabu. Hata kama tulijitahidi kuwakaribisha kwa namna moja au nyingine, lakini kufika hapa wameona ni tatizo, badala yake wanaamua kwenda kuzungumzia majumbani kwao. Lakini kwa vile sisi hali yetu ni kufundisha, tukisikia moja la lawama katika yale tuliyoyaongelea, basi asubuhi lazima tujitahidi kujaribu kuwarekebisha kwamba ulivyotuelewa umetuelewa kinyume. Maana wao wanaongea hayo kwa lengo la kuwafundisha watu wa mji huu wa Mihambwe. Tukitambua tu kwamba hicho kinachofundishwa ni upotovu, ni lazima tutakurudia. Hapo ndipo nilisema na watakeni radhi kwamba baadhi ya maeneo fulani mtakuwa mnaona ni kama narudia ya jana, kusisitiza juu ya kile kilichoelezwa, baada ya kuona kwamba baadhi ya watu fulani wameshindwa kukielewa hicho. Moja, jana tulipotoka hapa Sijui nielezeje, sijui nieleze tu kwamba wako watu wana sifa za kikike, badala ya kuwa ni wanaume, lakini wana sifa za kikike, kwa sababu wanawake wamezuiliwa kutoa sauti mbele ya wanaume. Kama wanataka kuhoji chochote wakahoji majumbani kwao. Ndio kilichoonekana jana, kwamba baada ya kuja hapa kukanusha kile tulichokisema, wameona tu kwamba kwenda pale ni kama najiweka kisu tumboni, itafia pale pale, ni afadhali nikasemee mbele. Hawa wanajifanya wanajua sana historia ya jumuiya hii kuliko sisi wenyewe. Badala ya kuja hapa kutuuliza historia ya jumuiya hii, wao wanajifanya wanaijua sana historia ya jumuiya hii kuliko sisi wenyewe wanajumuiya. Kwa hiyo walianza na wao kutaka kuwafahamisha watu historia ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, ya kwamba wao wanamjua mno. Sasa ni kwanza niseme tu kwamba kama Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam mpaka wao wanajua historia yake, wanafikiri huyo ni mtu wa kawaida. Yeye aliyekuwa akisema sema hapo, nani anamjua katika dunia hii? Huko uliko unatakiwa ujiulize, huyu mtu historia yake imenifikia mpaka mimi hapa Mihambwe. Mimi historia yangu duniani nani anaijua? Mimi na huyo wa muhimu nani? Maana kila unachokifanya kina upande wa pili, utambue hivyo. Historia ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam leo imefika mpaka hapa Mihambwe. Wewe huwezi kujua kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Historia za mitume wote kanuni yake zinazagaa dunia mzima. Historia ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu hapa Mihambwe utaisikia, ukitaka ya Musa, ukitaka ya Isa, ukitaka ya nani, ikiwemo ya Sayyidina Ahmad hapa Mihambwe inapatikana. Wewe ukikaa huko unaelezea historia ya Sayyidina Ahmad, unajua tu kwamba hapa mimi namkufurisha. Sasa ujinga huu wa kupitiliza maelezo, wewe historia yako nani anaijua? Na sio wewe, wako marais wa nchi mbalimbali, ni watu wakubwa, lakini historia yao haijafika hapa Mihambwe. Inafikaje hapa ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam? Wewe huwezi kujua kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Lakini nadhani mlikuwa mkimsikiliza. Mimi nilifikiri kwamba yule ataeleza tabia mbaya zilizofanyika na Sayyidina Ahmad katika historia yake. Badala yake anaeleza yeye alizaliwa mwaka fulani, sehemu fulani, alimuoa mke jina fulani, baba yake fulani, alizaa watoto fulani. Sasa mbona ulikuwa ukitusaidia kazi? Si hatukuwa na muda wa kueleza hayo yote. Sana sana ungeomba nafasi kwamba bwana mwalimu, mimi nataka nipe muda nielezee angalau historia ya Sayyidina Ahmad namna ninavyomfurahia mtu mwenyewe. Ungekaa hapa ungepewa maiki ukaeleza historia hiyo, kuliko kwenda kuzungumzia huko. Kwani unatuogopa sisi? Tumevaa moto hapa, mbona si watu wa kawaida tu? Lakini tumegundua kwamba hapa tatizo ni elimu, hazijai kikombe. Kwa hiyo historia hiyo uliyoieleza, sisi hatukugundua ubaya ulioueleza kwamba huyu kuna siku aliiba, kuna siku alizini, kuna siku alifanya hivi, haikutoka katika maelezo yako yote uliotoa, bali umeeleza yeye alizaliwa wapi, kijiji gani, alizaliwa kijiji cha Kadiani, kwani kuna aliyekataa? Tunamjua sana mtu huyu, huko kumjua sana ndio fahari yetu sisi, na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kumtangaza huyu ajulikane. Haya, mtakapobaini kwamba hawa watu wana hatari, wanasema huyu itikadi yake Kadiani, huyu kafiri huyu itikadi yake imechukuliwa kutoka kwa Masingasinga.
Maneno hayo akiwa na maana ya kwamba naye wajibu hao Waahmadiyya. Waahmadiyya hao hapa wamefika, wanasoma Qur'an tukufu, wanasoma hadithi za Mtume, wanaanzia na shahada kama mlivyonisikia hapa. Wao wanasema imani hii ni ya kisingasinga. Sasa kama mimi itikadi yangu ni ya kisingasinga, mimi na tofauti gani na wewe? Maana yeye anatumia shahada hii au yeye amechonga dini nyingine isiyotumia Qur'an tukufu? Huyo Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alikuja hapa akiisoma Qur'ani upya kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'an tukufu kwamba mtume atahitajika kuja wa kusoma aya za Mwenyezi Mungu zilizoachwa hapa na mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imeelezwa wazi kwamba si mtume wa sheria, bali ni mtume atakayesoma aya upya za Qur'an tukufu, watu ambao hizo aya walizielewa kinyume. Ndio Qur'ani katika sura ya 7 aya ya 36 ilieleza hiyo pale Mungu aliposema, ya bani Adama imma ya'tiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum ayat, kwamba enyi wanadamu, bila shaka watawafikia mitume. Hawa mitume kazi yao itakuwa ni kuwaelezeni aya zetu. Lakini sasa hata kuwaeleza aya kama hizi pia zingi kichwani, wanasema binadamu wanaotajwa hapo ni watoto wa Adamu. Wewe mbona unaitwa binadamu? Kama wewe sio mtoto wa Adamu, unaitwaje binadamu? Kwa hiyo huku ni kuonyesha ufinyu wa kuelewa. Leo ikielezwa ya bani Adamu unasema sio mimi, aya hii sio mimi, inawahusu watoto wa Adamu. Ya kwako wewe iko wapi? Na kwa nini wewe uko mwanadamu? Mwanadamu, na wewe unakiri kwamba mimi sio mwana wa Adamu. Kwa nini wewe unaitwa mwanadamu? Huwezi kuelewa tafsiri ya mwanadamu kwamba mimi ni mwana wa Adamu. Lakini ninachokifahamu ni kwamba hata kama hapa iweje, bado kueleweka itakuwa ni habari ngumu, kwa sababu giza lililomfunika linatisha mno. Anahitajika kufanya maombi kutambua kitu kinachoelezwa. Kwa hiyo huyu bwana anasema kwamba itikadi ya Waahmadiyya inafanana na masingasinga, wakati nyinyi mashahidi mmekuja hapa tangia jana, na sisi mara ya kwanza kuja hapa, tulikuja hapa mara tuliweka kule, tulikuwa tukisoma aya za Qur'an tukufu mpaka tulitoka. Yeye anasema itikadi hii ni ya masingasinga. Masingasinga unahusiana na Uislamu. Kama wewe historia unayotoa na wewe huko uliko na akili inafanya kazi, singasinga anafanana na Waislamu kwa kuhakikisha kwamba ni kama mtu anayekataa kuoza wakati amekufa, lakini natakiwa ujue kwamba ukifa lazima utanuka tu, maana kinachofuatia ukifa ni kuoza. Anasemaje sasa? Anasema sisi hatukuweza kwenda kuongea nao wale pale, kwa sababu wale ni makafiri. Sasa kama wao hawaongei na kafiri, wataongea na nani? Maana kafiri si ndiye aliyepotea. Baada ya kwenda kumuongoza huyo kafiri umlete kwenye dini yako, wewe unasema mimi siongei naye huyo. Kwa hiyo unaongea na waaminio tu, lakini unatakiwa ujue kauli hiyo inapingana na kitabu kinachotuongoza cha dini ya Uislamu. Mungu katika sura ya 25:53 anasemaje? Mungu anasema fala tutiu likafirin, msiwatii makafiri, wajahiduhum bihi jihadan kabira, kashindane nao hao mashindano makubwa kupitia Qur'an tukufu. Wajahiduhum bihi jihadan kabira, shindana nao hao kwa Qur'ani hii mashindano makubwa. Qur'ani ndio inayekuruhusu usiwaogope makafiri, badala yake nenda kaongea nao wao kwa kutumia Qur'ani. Wewe unasema mimi siwezi kwenda kuongea na wale kwa sababu wale ni makafiri. Sasa huyo Muhammad alikuwa anaongea na nani? Yeye alipofika kuna watu waliokuta wamemwamini tayari. Yeye alikuwa akiongea na watu wasiomwamini, maana yake hao huko nyuma walikuwa washirikina, kulikuwa makafiri na kadhalika. Yeye ndiye aliyekuwa akiongea nao.
Ndio maana tulisema wako watu hapa sio wafuasi wa Muhammad, lakini cha ajabu utakachojua tu kwamba jamaa kuliko baki ni kutapatapa. Wakija hapo Wakristo angewafurahia tena bila kuitwa, wangekuja hapa kuja kuongea nao. Hivi je, hao ni waaminio wenzako? Au Wakristo mnaopita kuongea nao hao ni waaminio wenzako? Au ndio mnaofanana nao tabia zenu? Kwa vile wale wanasema Yesu yu hai mbinguni na nyinyi hivyo hivyo, atarudi tena yule yule na nyinyi hivyo hivyo. Sasa kama dini yenyewe hiyo ndio nimesoma kusoma kwenye hapo, ninasoma nini? Kwa hiyo kimsingi hizi ni dalili zinazoweka wazi kwamba wenzetu wanachokitambua hakipo. Qur'an tukufu inaruhusu kuongea na watu unaodhani tu kwamba hawa hawaendi sawa na hawa maelezo yao ni ya kupotosha watu. Si tu kwamba hadharani tukimwaga fedha za dini tukufu ya Kiislamu na huku tukitangaza kwamba kama yuko mtu anafikiri kwamba tunachoeleza hapa kina uongo, alete meza. Na mimi nasema afiki, na akija hapa ndio mwisho wa shughuli yake. Kama mimi uongo atie mguu hapa aone mziki unaotaka kumkuta. Akasema wakati mnamnukuu, maanake ajua tu kwamba akishaanza kukohoa kohoa huko na kutapatapa huko, sisi tunamsikiliza. Akasema wao wanatulaumu sisi kwamba hiyo hatama wanayoisema aya ya 41 hiyo ni aya ya 40. Yaani Muhammad amepanga kuwa hiyo ni aya ya 40, alafu wao wanasema hii ya 41. Asiendelee kukudanganya huyo. Elimu alionayo huyo mnayemsikiliza ni ndogo kuliko maelezo. Ina maana si tunaposema hiyo aya hiyo ni 41 tunahesabu pamoja na bismillahi kuwa ni moja ya aya. Yeye huyo ana maoni ya kuwa bismillahi sio aya ya Mungu, lakini wakati namsikiliza jamaa alikuwa akisoma aya za surati al-Fatiha, akasema surati al-Fatiha bismillahi ni moja ya aya. Kwa hiyo ukisoma surati al-Fatiha ili upate aya 7, kwa vile wanazuoni wote wamekubaliana kwamba surati al-Fatiha ina aya 7, lazima uanze na bismillahi ndio zinatimia 7. Kwa hiyo bismillahi katika surati al-Fatiha ni aya, lakini unapofika kwenye aya zingine hiyo sasa sio aya. Yaani kwenye sura zingine hiyo bismillahi sio aya, ila kule kwenye bismillahi kwenye surati al-Fatiha kule ni aya. Na hata hivyo anasema hivyo, ajui huo utaratibu wa kuifanya surati al-Fatiha ni yenye aya saba inatoka wapi? Ajui maskini wa Mungu. Yeye anajua tu kama wanawazuoni wamekubaliana kwamba surati al-Fatiha ina aya 7, lakini wapi imetajwa kuwa surati al-Fatiha ina aya 7 hajui. Kwa hiyo nampa msaada kwamba hiyo inatoka katika sura 15 aya yake ya 88. Hapo ndipo Mungu aliposema walakad atainaka sab'a min al-mathani wal-Qur'an al-azim. Anamwambia Muhammad, bila shaka tumekupa wewe aya 7 zisomwazo mara kwa mara, nayo ni Qur'an kubwa. Na ndipo wenzako unayewasikia kwamba bismillah ni moja ya aya, wamechukulia hapo kwamba Mungu amesema tumekupeni aya 7 zisomwazo mara kwa mara, nayo ni Qur'ani kubwa, sura 15 78. Ukihesabia hiyo bismillah. Sasa kama utakuwa na akili ya kwamba kwa vile hii imejirudia rudia tuifanye kuwa sio aya, mbona aya nyingi zimejirudia rudia ndani ya Qur'an tukufu? Kwa mfano katika sura 5, laqad kafara alladhina qalu, Bila shaka wamekufuru wale wanaosema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu huwa almasihu ibn Maryam, ni Masihi yule mwana wa Mariamu. Hiyo aya ndani ya sura ya 5 imejirudia mara mbili. Ukisoma aya ya 18 na ukienda sura aya ya 70 na kitu utakuta hiyo aya ikijirudia. Sasa kule itakuwa sio aya kwa vile imejirudia. Kwa hiyo alikuwa akijitahidi sana kwamba sisi tunakwenda kwa dalili. Ni dalili gani? Sisi tunaona maneno tu yanatoka. Kwa hiyo kimsingi yaonyesha hapa ustazi wetu tulimsimamisha hapa jana, alichambua baadhi ya mambo kuhusu hicho kipengele. Hasa hiyo hatama aliyokuwa akiitaja tulimsimamisha hapa, mwalimu alichambua muda mrefu hiyo hatama ni kitu gani kilugha, alikaa kwa muda mrefu anaichambua, lakini hata hivyo hakuna kilichoeleweka. Hata leo wala siwezi kumwambia rudia ile ili pengine wataielewa. Kitu kilichokuwa kikielezwa hapa, uwezo wa kukipokea akaielewa bado ulikuwa ni mdogo kabisa. Anasema mtume wao Mhindi, yaani yeye anadhani tu kwamba swala la utume sasa linafuatana na kabila, kwamba kuna kabila fulani tu ambaye yeye anafikiria tu kwamba kwa kabila hili ndio inafaa kuwa mtume, ila kabila fulani haifai kuwa mtume. Hiyo ndio dhana yake. Yaani tulichogundua ni kwamba Saidina Ahmad kama angesema mimi ni Mwarabu, yeye asubuhi angemkubali, lakini kwa vile anajua anatokea India, hilo ndio tatizo lake. Sasa jamaa yangu, unadhani mtume wote waliokuja hapa walikuwa Waarabu? Mitume wote waliokuja duniani walikuwa Waarabu? Lakini tatizo, hata historia ya hao mitume huwezi kuielewa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hii ni itikadi ya wale waliopita kabla yetu, Manaswara, Mayahudi, ndio itikadi yao hii. Waliileta katika zama za mtukufu Mtume Muhammad sallallahu, wao wakawa wanasema kwamba huwezi kwenda peponi mpaka uwe Myahudi au uwe Mnaswara. Kwa zama hii kwamba utume ulikwishazoeleka kupatikana katika wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliona tu kwamba ili mtu aweze kwenda peponi ni lazima afuate itikadi za Kiyahudi ima za Kinaswara. Hii ndio itikadi waliochukua wenzetu hivi leo. Mwenyezi Mungu akakata shauri kwa kutaja habari ya baba wa manabii, akawa anamtaja Ibrahima. Mungu anasema makana Ibrahima Yahudia wala Nasrania walakini kana hanifa muslima wa makana minal mushrikina, kwamba huyo Ibrahima aliyedhahau mitume hao, yeye hakuwa Yahudi wala hakuwa Mnaswara, lakini yeye alikuwa mwongofu mtii, na yeye hakuwa miongoni mwa washirikina. Hapa panaelezwa tu kwamba sasa utume hauambatani na kabila au rangi au kitu chochote isipokuwa utii. Akionekana tu kwamba huyu anafaa kupewa utume, Mungu akimpima akiona huyu anatosha, ndio anapewa utume. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati ikishuka ile sura Ijumaa, yalipokuja maneno ya kusema na wengine ambao bado hujaungana nao, masahaba wa Mtume walimuuliza Mtume nani hao? Mpaka Mtume aliuliza watatu, akakamata mkono kwa Salman Farisi akasema, watu miongoni mwa hawa, hata kama imani itafungikwa kwenye nyota za kidunia, watu miongoni mwa hawa watairudisha ile imani. Pale mahala palikuwa na Waarabu wengi, lakini alikuwepo mtu wa imani, mtu mmoja tu anaitwa Salman Farisi. Mtume akakamata mkono kwa Salman Farisi kwa kuashiria kwamba imani itakapopotea duniani haitarudishwa na Mwarabu tena, badala yake itarudishwa na Salman Farisi.
kueleza dalili. Maanake inaashiria kwamba imani itakapopotea duniani haitarudishwa tena na Mwarabu, bali mtu kutoka mataifa mengine ndio atakayerudisha imani hiyo. Sasa huyo Ahmad unayekataa unadhani anatokana na nani? Sasa wewe fasihi. Sasa unasoma historia ya kukandamiza watu ili wasimjue, badala ya kusoma historia vizuri ili watu waweze kumtambua. Tupite hapo. Hao watu wanao hofu kubwa juu ya neno ile khatam, lakini khatam wewe inakusumbua. Inakusumbuaje? Bwana huyu hata msanii wa mashairi anaitambua vizuri Said Jafar. Msanii huyu wa mashairi aliyetengeneza baraza nje, wewe anaitambua tu vizuri. Akasema baina katifaili hata manubuwa katika hukumu ala, baina ya mabega yake mawili ya mtume kulipigwa muhuri wa utume. Hivi unaweza ukasema kulipigwa kwa mwisho kwenye mabega yake? Mtu gani atakayekuelewa kwa tafsiri hiyo? Lakini hata mbona imetumika mahala pengi, hata imetumika sehemu nyingi sana. Huyo Ali kesha wahi kutumikiwa na neno hili katika kwa baba yake yule mtoto. Mtume anamwambia Ali, ya Ali, ewe Ali, innaka, hakika yako wewe khatama al-awliya, wewe umekuwa mbora wa mawalii, kama ana khatama nabii fi nubuwa, kama nilivyokuwa mimi mbora wa mtume katika mtume. Kama Ali alikuwa ni mwalimu wa mwisho kwa mujibu wa tafsiri yako, Abdulkadir kutoka wapi? Huyo Abdulkadir naye alikuwa walii baada ya baadaye sana, karne ya sita huko. Huyo Ali siku nyingi ameshafariki, lakini huyo Abdulkadir ni walii. Hadithi ya Mtume inasema innaka, anamwambia Ali khatama al-awliya. Kama ingekuwa mwisho, manake Ali ni mwisho wa mawalii. Limetumika hilo neno kwa baba yake mdogo, maana haikuwa basi. Ya ami, e baba yangu mdogo, innaka, hakika yako wewe khatama al-muhajirin, wewe umekuwa ni mbora wa wahamaji, kama ana khatama nabii fi nubuwa, kama ilivyokuwa mimi mbora wa mitume katika mitume. Kama basi ilikuwa ni mwisho kuhama, leo watu wa bali hata ukisema hiyo asili, Mtume anasema ana, Mtume anasema mimi akhirul anbiya, mimi ni mwisho wa mitume, wa ana al-masjid, na msikiti wangu mimi akhirul masjid, ni msikiti wangu wa mwisho. Haya, leo hatujengi msikiti. Wewe hawezi tafsiri ya Biblia tuelewi. Mtume anasema msikiti wangu ni wa mwisho, ni wa mwisho na msikiti wangu wa mwisho. Leo hatujengi msikiti. Lakini tunapojenga leo msikiti, ni jambo kubwa, tunakuwa kile kile alichoelekeza msikiti wa Mtume, msikiti wetu sisi unakuwa ni ule ule wa Mtume. Mtume anaweza akawa wa mwisho kwa maana ya sheria yake, kama sheria ya Qur'an tukufu ni sheria ya mwisho kuja duniani, na mitume hao kuja ndio kuisimamia Qur'an tukufu. Leo pindi utakapoiacha dini kama ulivyoiacha hivi leo, badala ya kutangaza Uislamu unatangaza ndevu kuwa ni dini, kanzu kuwa dini, baibuli kuwa dini. Sasa haiwezekani dini ikae kwenye nguo badala ya kukaa kwenye imani. Kwa kimsingi, maelezo haya ya mtume kuwa wa mwisho inatakiwa wewe uelezee ufafanuzi, kwa sababu ukisema hata kuja mtume badala yake mwenyewe mtume huyo haelewi. Huyo anayemwita yeye wa mwisho, yeye ndiye aliyesema kutueleza sisi waaminio. Akasemaje? Akasema kaifa antum, mtakuwaje ninyi idha nazala, Atakuja kutokana na nyinyi, na haitatokea tangia dunia iumbwe mtu anguke mbinguni kama nazi, labda itaanzia kwa wao. Na mmepanga watu magodoro ya kuangukia Isa, maana kama ataangukia hapa kwa Mpanga atavunjika miguu na mikono, hamtatumia. Hizo ni kauli za kielimu ambazo zina maana yake. Kushuka maana yake nini? Mungu anasema tanzilu kitabu, tumeteremsha kitabu aliyekuwa kimeandikwa hapa hapa, wala ndio ulioshuka. Akasema kad anzalna alaykum libas yuri sawatikum warisha, tumeteremsha nguo kwa ajili ya kuficha aibu zenu na ni mapambo kwenu. Hakuna aliyewakokota kanga wala suruali. Tunatengeneza hapa hapa, lakini Mungu anasema tumeshusha kwa sababu kamba inayotokana hiyo nguo imeletwa na Mwenyezi Mungu. Huo ndio mradi wake. Muda hautoshi wa kueleza habari ya kielimu hapa, lakini natakiwa mkubali tu kwamba hao wenzetu habari ya dini hawabahatishi. Sisi hatuwezi kutengeneza dhehebu baadaye ndio kwenda kusoma. Zinaanza kwanza elimu ndio naenda kuhubiri watu, na wewe ukitaka kitu njoo hapa njoo. Kwa hiyo nilikuwa naielezea hii hata kidogo kwenye hata upande wa hadithi, hata masahaba wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa zama zile, hili neno walielewa kwamba alikumaanisha habari ya utume kukoma. Anasema kana rajulun inda al-Mughira ibn Shu'ba, yaani kuna mtu mmoja alikuwa akisema mbele ya Mughira ibn Shu'ba, huyu ni sahaba wa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema sallallahu ala Muhammad, yani amani imfikie Muhammad hata malanbia, yeye ni bora wa mitume, la nabii abadi, hakuna mtume badala yake. Akakataliwa na mwenzake, akasema hasbuka idha kunta, ilikutosha tu pale ulipopona hatama lianbiya, kwamba yeye ni mbora wa manabii. Wa nahnu nuhadithu, kwa sababu sisi tulikuwa tukihadithiwa anna Isa alayhi salamu khariju, hakika ya huyo Isa alayhi salamu atakuja, fa in huwa kharaja, kama yeye atatokea, fakad kana kablahu wa ba'dahu, bila shaka yeye atakuwa wa kwanza wake na mwisho wake. Angalia masahaba walivyoielewa hii kauli, kwa sababu mtume anawaambia tu kwamba Isa atakuja, wewe unasema huyu Muhammad wa mwisho, huyo unayemweleza wa mwisho wanayekueleza habari ya kuja kwa Isa. Sasa huyo Isa wewe unaamini kuwa ni Mungu, sio mtume? Basi ukieleza kama wanakwambia akija hapa atakuwa sio mtume, amekueleza nani? Utume huo wewe umetengeneza wewe, alifanya kwa gani? Na wapi ulipopata wewe kwamba huyo Isa akija hapa au mtume, unayo aya au hadithi? Na kama yeye si mtume, ni cheo gani kinachopelekea watu watangaziwa mapema kwamba Isa atakuja? Kuna mtu yoyote wa kawaida asiye na cheo chochote kwa Mungu ikaandikwa kwenye vitabu kwamba atakuja, watu wakawa wanamsubiri, maandiko yametangulia, akawasia hana cheo chochote? Uliwahi kusikia? Kwa hiyo wewe endelea kuwachanganya hao wasiyeweza kufafanua mambo. Yaani hapo hapo ulipo ukiulizwa utume umekoma, utasema ndio. Na Isa atakuja, anakuja. Sasa anakuja wakati huu ni mtume wa Mungu. Wewe huwezi kujua kama unawachanganya watu wanaotumia akili. Kwa hiyo kama yako Aliyeuliza swali kama utume utaendelea ama utakoma, wewe ukajibu hivyo. Labda nyinyi mliofika hapa ndio mlikuwa mkielewa kilichokuwa kikiendelea, lakini wenzetu wale utasikia jioni wanalialia, oh, ni kanuni ya binti nimeshasema hapa, ni dume ije hapa. Kama mabinti endelea kuongea tena huko jioni. Mwenyezi Mungu juu ya khatamu nabii isingekuja habari inaanzia aya ya 37 katika sura al-Ahzab. Mwenyezi Mungu anasema wa makana limu'min wala mu'mina, haikuwa kwa mwanamume aliyoamini wala kwa mwanamke aliyoamini. Idha qada Allahu wa rasuluhu, tunapokata shauri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, amrani ikatoka amri ayakuna lahum khiyaratu min amrihim, hapo hiyo hiari ya utekelezaji juu ya amri ile. Wa man ya'si Allahu wa rasulahu, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubin, atakuwa ameshapotea upotovu wa mbali. Mpaka kuanzia maana yake mtume alikuwa na kijana anayeitwa Zaid ibn Harith. Huyu kijana alikuwa mtumwa wa Bi Khadija kabla pala hajamuoa Khadija. Alipomuoa kijana huyu akakabidhiwa kwa mtume na mali zake zote zikakabidhiwa. Mtume akasema kwamba hakuna utumwa, wewe sasa nenda kwenu. Kijana akasema hakuna, mimi nimeshazoea kuishi na mama huyu na wewe mzee, sijakuona ubaya wowote, nitaishi hapa hapa. Akaishi, mtume akimwita baba, huyu Khadija akimwita mama. Wala akaenda kwa yake, kulikuwa na binti aitwaye Zainab binti Jahsh. Huyo akamshauri kwamba bwana, mimi naona wewe ni zaidi. Sasa hivi amefikia mahala anahitaji mke. Wale wakawa wanakataa, ndio aya hii niliyosoma ikashuka kwamba amri ikitoka kwa Mungu na kwa mtume, waumini hawana hiari ya kutekeleza juu ya hilo. Ilipoteremka aya hii, ndoa ikafungwa ya Zaidi na Zainab binti Jahsh. Ilipofungwa ndoa ile, mwanamke alijiamini zaidi kuliko mwanamume aliyemuoa. Mwanaume akaona sina raha juu ya kosa hili. Kesi hii ikapelekwa kwa mtume, mtume akawa anasuluhisha. Mtume mwenyewe anaeleza ndani ya Qur'an tukufu, anasema wa idh taqulu lilladhi, kumbuka ulipomweleza yule ana mama Allah aliyenionyesha na Mwenyezi Mungu, wa an'amta alayhi, nawe pia ukamneemesha. Amsiki alaika, shikamana wewe zauji yako na mkeo, wattaqullah, na umche Mwenyezi Mungu, watukhifu, ukaficha fi nafsika yale yaliyoko nafsini mwako, mallahu mubudi, ama ambayo Mungu alitaka kuweka wazi, watakhsha nnasa, uliwaogopa watu, wallahu ahaqu an takhsha, wakati Mwenyezi Mungu anastahili aogope zaidi. Falama kama Zaidu, pia alipomaliza haraka yake Zaidi, ndio ule Zaidi niliyokuwa namtaja ataja hapo ndani ya aya. Hawa hata siku moja ukiwauliza hiki kisa hawatokei huku, wanakuwa wanaumbuka. Mungu anasema falama kama Zaidu minha watara zawajinaka halqa la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amru llahi maf'ula. Kwamba Zaidi sasa anaona tabu kuishi na mwanamke yule. Mtume amejaribu kumsuluhisha, imeshindikana, kosa limevurugika. Linapovurugika, mwanamke anamlaumu Muhammad kwamba sasa wewe ulinishawishi mimi niolewe na huyu mtumwa, leo yule mtumwa akaniacha. Mwarabu gani muungwana atakaye nioa mimi niliyeachwa na mtumwa? Ndio lawama zikaja, ndio lawama zikaanzia hapo. Sasa Mungu anasema lawa jinnaka halka, tulikuwa naye mwanamke yule, la yakunu ala almu'minina haraju, ili isiwe tabu baadaye kwa waaminio. Fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara, ya kumuoa mwanamke aliyeachwa na mtoto wa kupangwa kama ilivyokuwa Zaidi akimwita Muhammad baba, lakini hakumzaa. Kwa hiyo Mtume akaona uzito, Qur'ani ikasema watukhifu fi nafsika, ukaficha nafsini mwako hukumu wakati Mungu anamtaka Muhammad aoe Zainab binti Jahsh. Mtume alikuwa na mashaka kwa sababu yule aliyekapoza akakaa naye nyumba moja, lakini pia anakuita baba, yeye akawa anaona uzito juu ya kama ile. Mungu akashusha aya nyingine akasema makana ala nabii min haraji fima farada Allahu lahu, haikuwa tabu Akamwambiaje? Akamwambia lilladhina yuballighuna risalata Allah, hakika ya wale wanaofikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wayakhshawnahu, na kumwogopa Mwenyezi Mungu, wala yakhshawna ahada, hawamwogopi yoyote ila Allah, wala wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Kusoma huku kote aya za Qur'an tukufu iliyoletwa na Muhammad, utawasikia kidogo wanasema makafiri hao, ili hao wanajua Waislamu. Maana kama sisi tafsiri vitu vingine tuwarudishe kwenye mada. Makafiri wanatumia kitabu cha Muhammad, bado wanaitwa makafiri. Hao watu wanaifahamu dini. Kwa hiyo baada ya aya hii Mtume akaona hakuna haja sasa mimi ni kuoa Zainabu. Sasa alipomuoa ndio makafiri walipokuja juu, wakamlaumu kwamba huyu amemuoa mtoto aliyetolewa na mtoto wake. Kwa hiyo sasa analaumiwa. Mungu anapoingia kati ndio pale akaanza kumsogeza zaidi, akasema makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, huyo Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu, walakin Rasulullah, bali huyu ni mtume wa Mungu. Wao walisema huyu si mtume chochote. Sasa wao wanasema si mtume chochote, wewe unasema huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume. Huyu analaumiwa kwamba amechukua mke wa mtoto wake, wewe unasema huyu mtume wa mwisho. Unajibu hoja gani? Hata sikiliza lawama inayotoka. Lawama, huyu mtume ana kijana anayemwita baba. Huyu kijana huyu kaacha mke yule Mungu amemwamuru Muhammad amuoe. Sasa wakafiri wakaja tu akasema huyu hafai katika mitume, ameoa mke aliyeachwa na mtoto wake. Sasa wewe uje hapo useme huyu wa mwisho, nauliza mimi, hiyo tafsiri yao inajibu hoja gani? Wao walisema huyu si mtume chochote, si tunasema Muhammad huyo ni mbora wa mitume. Huyu anasema mtume wa mwisho, wakati huyu analaumiwa. Nani atajibu hoja? Habari ya ufafanuzi kilugha mwalimu wangu alimaliza jana, wala sitarudia tena. Kwa hiyo niseme kimsingi tunatakiwa kuwa makini na ubishi. Unapotaka kubisha, usibishe tu, utakupeleka huo ubishi motoni. Anafanya tatizo mkumjua kafiri ni nani? Wewe si sura ya 4 funua hapo hapo ulipo, kama unataka kujua kafiri. Hapo hapo ulipo funua sura ya 4 aya 151 na aya 152. Funua hapo. Ndio panapo kafiri ni nani? Kafiri ni mtu anayempinga mtume. Mtume akija, wewe ukiambiwa huyu ni mtume wa Mungu, wewe ukatoa mimi simtaki, wewe ndio unakuwa kafiri wa kweli kwa mujibu wa aya za Qur'an tukufu. Sio mtu alaumiwe. Waangalia wanaoita makafiri wamemkubali huyo Muhammad, hapo wanamtangaza huyo huyo, wamekubali mitume wote wa kabla yake na hawana lawama na mtume aliyekuja leo. Na Qur'ani ndio inasema hivyo hivyo. Jana mimi nilimaliza nilisoma hiyo hapa. Kuna kanuni tu anasema wao wanapigwa muhuri. Wanapigwa muhuri mkononi. Yaani kanuni ya waongo inaeleweka. Muhuri wanajua sio kitu kibaya. Lakini ili uonekane muhuri mbaya ni kupigwa mkononi. Kwa sababu barua bila muhuri inakuwa haina uzito. Kwa hiyo wao wanajua muhuri unatia kitu uzito. Sasa wanasema hao makadiani wanapigana muhuri mkononi. Anajua mtu hatachukua suruali yake ili kumuonyesha. Hiyo ndio ile ya waongo. Lakini kama kupigwa muhuri, sijasoma hapa kipande. Si nimesema mtume alipigwa muhuri. Kama na wao wanatuzulia sisi kwamba tunapigwa muhuri. Kama hii ilikuwa sisi tunapigwa muhuri, ingekuwa kitu cha ajabu. Sasa Ibn Jafar amesema baina katifaihi khataman nubuwati kad ama nuru wala baina ya mabega yake mawili ya mtume kulipigwa muhuri wa mtume ambao ulikuwa ukitoa nuru unang'aa. Leo sisi wanatuzulia kwamba makadiani wanapigwa muhuri, lakini walijua ikisema tukisema mgongoni kama Kama ilivyokaa kwa Muhammad, mtu atachukua shati lake. Sasa tuseme mkutuni mwanako vipi? Kwani unalipwa kwa kazi hiyo? Maana jana nilimsikia wakati anaongea nusu ya kupasuka shingo, mishipi mpaka ya kichwa inataka kumwaga damu kwa ajili ya hii, unalipwa. Basi mwanangu, kwa taarifa yako, unapoendelea kubisha, sisi unaendelea kutupandisha, kwa sababu mtume yoyote mkweli ni sharti apingwe. Kama ungekuwa unasoma Qur'ani hii, maana hiyo usomi. Mungu anakuambia wama yatihim min rusuli ila kanu bihi yastahzi'una. Hakuna mtume yoyote alifika duniani isipokuwa mtume yule alifanyiwa mzaha. Ndio huyo Muhammad uliyemwamini wewe. Wenzako Kristo wanamuita yule alikuwa na kifafa, alipoanguka na kifafa chake ndio alikuwa anafungiwa. Wewe unachukua itikadi hiyo hiyo, unasema mtume wao yule alifia chooni, babu yako ndio alikuwa anafagia chooni kwa Muhammad. Maana ndio kusema yeye alikuta kula ameanguka, ndio akatoa taarifa. Vinginevyo wewe unatoaje taarifa ya kwamba alifia chooni? Ulimuona? Ukiulizwa uliona hiyo tukio, utasema. Kwa hiyo kimsingi yako maneno mengine ni ya wewe kujionyesha tu kwamba mimi itikadi zangu ni zile za makafiri. Makafiri waliopinga mtume na mimi kuna tofauti gani? Kama mtume alipingwa na huyu mtu mimi nampinga, kwani wale watu wakija hapa si wanatulazimisha kupata imani zao? Wale wanafundisha tu, lakini kwa sababu unajua mafundisho haya yanavutia watu wenye akili, ndio maana wao unapata tabu ya kuwazuia, na hiyo ndio tabu aliyeipata kina Mulabi, kuwazuia watu kumkubali mtume. Na wewe kazi unayoifanya ni kuwazuia watu kuja hapa. Kwani sisi kuna watu tunawazuia kwenda kujiunga na nini? Watu kusikia nasoma msijiunge nao, lakini wewe unapata tabu, hao watu tunawashabikia hivi na hivi. Watu wasishabikia ukweli wakati wana akili zao, wakufuate wewe na imani zako za kukunja kunja hivi. Mara nguo hiyo ikiwa hivi ndio unakuwa na tohara na udhu. Mkeo anaburuza mpaka chini, huyu tohara hiyo haitaki. Wewe naye kakudanganya hapa nani? Hizi ni elimu za kiungu. Huwezi kupinga wewe na wewe huwezi kupinga mpaka aliyekusomesha na huyo aliyekamsomesha huyo akija hapa lazima atafeli. Hatubahatishi, ndio tunachokueleza. Hata leo ukaamua kuita watu, akisikia tu kuongea nao hao Ahmadiyya, anapata njia, anajua zile mashine kubwa. Wewe muite yote, unamwambia bwana huku Ahmadiyya, atakwambia hao jamaa bwana, hiyo habari nyingine. Wewe cheza tu na hao filamu zako na nini huko sawa. Lakini ukisikia Ahmadiyya umejua tu hao ndio wenye dini hivi leo. Dini yao wanaongelea chumbani kama unavyofanya wewe, wanatangaza hadharani. Na ukiwa na ubavu ndio ukufinya hapa hapa. Sio kwa ukuta, kwa aya tu. Kwa hiyo kwa hatua ya mwisho niseme nina imani sana kwamba nyinyi watu wa Mihambwe mnazo akili timamu. Sisi tangia tumefika hapa hatukusubiri kutukana watu, wala tunakusudia kueleza dini, na watu nyinyi ni hiari yenu kukubali imani yetu au kutokubali. Ndio ilivyofundishwa dini yetu. Dini yetu inasema la ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Hakuna kama katika dini, bali mtu atapata kitu baada ya kukipenda mwenyewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa fadhakir innama anta mudhakkir, kumbusha tu, hakika wewe ni mkumbushaji tu, lasta alaihim bimusaitir, wala wewe si mkumbushaji juu yao. Kuna kitu nilikuwa nasahau, Sheikh wangu utanisamehe. Hawa jamaa walitaja kwamba sisi tuna majina hiki, lakini wao wana kanuni ya kutangaza habari za wenzao, za kwao hawatangazi. Sasa na mimi leo nawaambia hawa wenzetu, kwa sababu tabia zao kidunia si nzuri. Akitoka hapa Mihambwe, kuna kijiji cha jirani kingine, mwanangu nikumbushe, Mchenjele sijui hapa. Basi akitoka hapa, kama hapa aliitwa Mswari, akifika pale anabadilisha jina, kwa sababu huko hatoki kwa usalama, huko anatoka na tabia chafu, akija kula haileti jina hili. Sasa muwasikilize, wanaitwa Al-Qaida hao, Al-Shababi hao, Boko Haram hao, leo hii Islamic State hao, Al-Mujahiduna hao, Al-Maliki hao, Ansarullah hao, Ansarusuni hao, Ansarusuni min haji salafi hao,
Firqatun Nadia, Firqatun Nadia, Firqatun Nadia.
Sunadi, yani wana majina hapa hata ile kadhaa nataja majina hao. Al-Qaida wanasema wao ndio msingi wa dini. Al-Mujahiduna wanasema wao ndio wanaojitahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wakajiita Ansarullah kwamba wao ndio wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Haya, wakajiita Ansarusuni kwamba wao ndio wanaonusuru sunna, sijui la Mtume, sijui la nani, maana wajentaji. Kwa hiyo wana majina chungu mzima. Sisi wana tunauza kuwa na majina matatu tu. Sasa sisi kwa taarifa yenu tunawajueni misingi yenu, mipango mnayoshabikia ni watu ambao hata serikali hii inayekutawala wao wanakuwa wanasema hawana haja ya kuitii, kwa sababu aliyetawala sio Muislamu. Wakati mamlaka ya nchi yanateuliwa na Mungu. Mungu ndiye aliyesema Allahumma malikil mulki tu'til mulka mimman tasha. Mungu ndiye anayemiliki habari ya